Tunaendelea na mazungumzo naye na hatimaye tunamsajili. Kwa hiyo ndio maana sasa niwatoe hofu wapenzi wa Yanga kwamba sio siri, lakini ndio maeneo hayo ambayo nataka tuyafanyie kazi. Kwa hiyo na ndio maana nimesema kwa mchezaji yote ambaye tutakuwa tunamhitaji lazima tuendane na tunavyompata, tunamshirikisha na mwalimu, mwalimu akisema go ahead.
Haya, karibu tena kupitia hapa Voice Kitaa TV, sehemu sahihi kabisa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Makamu mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans, namzungumzia Fredrick Mwakalebela, ambaye ameamua kuweza kutaja majina na kuweka wazi baadhi ya nyota ambao wamependekezwa ama majina ya baadhi ya wachezaji ambao kocha yeye aliamua kuweza kusema kwamba hawa ndio ambao anawahitaji katika kikosi hicho ili kuweza kutengeneza kikosi ambacho wenyewe wanakiita ni kipana. Ni kina nani hao? Nafasi ya winga imetajwa ambako wenyewe wanasema kwamba wanahitaji kiberenge ambacho kitakuwa kina spidi ya mapafu ya mbwa ambaye atakuwa akizunguka bila kuchoka katika dimba la taifa na viwanja vingine vyote ambavyo Young Africans itakuwa ikicheza. Nitakufahamisha hapa ni kina nani, lakini pia utamsikia kwa uzuri zaidi Fredrick Mwakalebela ama akizungumza kwa undani zaidi makamu mwenyekiti wa kikosi hicho. Muhimu sana ni kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili taarifa hizi na nyingine nyingi tuziendelee kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia wakati ukiendelea kuweza kuchukua tahadhari kubwa zaidi kuhusiana na kuweza kujikinga na virusi vya ugonjwa wa corona, pia ni muhimu zaidi kuweza kumwambia bwana rafiki yako wakati tukiendelea kuweza kuchukua tahadhari, pia tunaendelea kuweza kufuatilia taarifa nyingine za kimichezo kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha mengi zaidi. Makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans Fredrick Mwakalebela ambaye ameamua kuweza kuweka wazi baadhi ya nyota ambao hao ndio ambao wamependekezwa na kocha mkuu wa kikosi hicho, na mzungumzia Luc Eymael, wakati alivyokuwa ameondoka ama kwenye ripoti yake ambayo aliacha. Uongozi wa klabu ya soka Young Africans kupitia kwa kocha huyo wamedhamiria kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya usajili wa maana ili kuweza kuongeza makali kwenye kikosi hicho, lakini pia wenyewe wanasema kwamba ili kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni kipana ili pia kuweza kuleta ushindani kwenye mashindano mbalimbali ambayo kikosi hicho kitakuwa kina shiriki ama michuano yote ambayo Yanga watakuwa wakicheza kwa msimu ujao. Nazungumzia msimu wa 2021. Yanga imepanga kuweza kufanya hivyo mara baada ya dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa, licha ya kwamba tayari viongozi wapo kwenye mchakato wa kuweza kufuatilia baadhi ya nyota ama baadhi ya wachezaji ambao wanaona kabisa hao watawafaa ama wataweza kuweza kukitumikia kikosi hicho ama mabingwa hao wa kihistoria. Fredrick Mwakalebela ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans, ana undani zaidi ama anafafanua zaidi ni kina nani ambao wamependekezwa ama ni eneo lipi ama katika nafasi gani wanahitaji kuweza kuongeza nguvu zaidi ama kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji. Fredrick Mwakalebela, wananchi wanataka kufahamu ni kina nani ama ni maeneo yapi ambayo mmepanga kuweza kuyafanyia kazi zaidi.
Ya, mwalimu ametupa maelekezo, lakini ukiangalia ni kwamba mwalimu anataka kikosi kipana, kwamba karibia nafasi zote ziweze kuwa na mchezaji mbadala. Kwa hiyo mwalimu anataka tuongeze striking force, anataka tuongeze kwenye mawinga, tuongeze center back mmoja, tuongeze full back wawili kushoto na kulia na goalkeeping. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo mwalimu ameyapendekeza. Sio siri, lakini ndio maeneo hayo ambayo nataka tuyafanyie kazi. Kwa hiyo na ndio maana nimesema kwa mchezaji yote ambaye tutakuwa tunamhitaji lazima tuendane na tunavyompata, tunamshirikisha na mwalimu, mwalimu akisema go ahead, tunaendelea na mazungumzo naye na hatimaye tunamsajili. Kwa hiyo ndio maana sasa niwatoe hofu wapenzi wa Yanga kwamba tutakuwa na kikosi kizuri sana katika msimu unaofuata. Mimi kama kiongozi ambaye nina maadili ya uongozi kuweza kuzungumzia mchezaji gani tunamwacha katika msimu huu wakati ambapo ligi inaendelea, katika hilo siwezi nikalizungumza. Kwa hiyo kama kuna mtu ana taarifa hizo za fulani anataka kuacha kwenye msimu kabla ligi haijaisha au msimu unapoisha, ataweza kulizungumzia. Lakini kwa upande wangu naamini kwamba wachezaji wote ambao tuna mikataba nao ni wachezaji wetu, tunawapenda, tutaendelea kufanya nao kazi na tunawaomba wajitume tuweze tukachukua ubingwa wa FA. Kwa ninachotaka kuambia ni kwamba Yanga tunakwenda kwenye mabadiliko ya mfumo wa utawala na uongozi wa klabu ya Young Africans. Katika hilo tunategemea kuifanya klabu ya Young Africans iwe ni moja ya klabu bora hapa Afrika.
Wenzetu watani wetu wamejaribu, lakini tunaona wamefeli, lakini sisi tunakuja kivingine. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba tunaingia mkataba na wenzetu wa La Liga, kwa maana kule Spain. La Liga ni watu wanaoongoza ligi kubwa pale Spain, na ni ligi ambayo ni bora katika dunia na ni ligi ambayo inaangaliwa na vyombo vingi sana vya habari hapa duniani. Kwa hiyo hawa tunakuja kufanya nao kazi. Kwa hiyo mtu taangalia ni jinsi gani level ya klabu ya Young Africans inavyoondoka kutoka katika hali hii ambayo tunaiona na kuelekea kwenye ubora wa timu kubwa nani wa management kama ya La Liga. Kwa hiyo ni jambo la wapenzi wetu na washabiki kujivunia kwamba transformation tunaoifanya ya kuiondoa Yanga hapa tulipo na kuipeka kule ambapo washabiki wa klabu ya Young Africans wangependa tufike, sasa inakwenda. Na hawa watu tumeshaanza kufanya nao kazi, lakini kutokana na haya masuala ya corona unaona kwamba haiwezekani kila mara hadi watu wakawa wanawaona. Kwa hiyo tunafanya kazi kimtandao, lakini hali itakapokuwa imekuwa vizuri, basi hawa watu mtawaona tukifanya nao kazi, na ipo siku tutakuja kuzungumza kwa kirefu sana jinsi gani ambavyo Yanga tunaipeleka kule kwa. Kwa hiyo hii kwangu ni kama ni dondoo tu ya kuwaeleza kwamba wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans tunaelekea kuifanya klabu yetu kuwa mojawapo ya vilabu bora Afrika, ambapo tutakuwa na awamu kadhaa za kuweza kuiboresha klabu yetu. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Yanga inakuja kivingine, inakuja katika level nyingine tofauti. Yule kama tulikuwa tumezungumza kwamba hakuwa mwajiliwa, alikuwa ni consultancy. Kwa hiyo consultancy ni pale anakuja anatoa ushauri, anaondoka, mkihitaji ushauri wake mnamwambia. Kwa hiyo tutaendelea kutafuta ushauri pale ambapo itakuwa inabidi kupata ushauri kutoka kwake. Lakini kama hawa wenzetu wa La Liga tutakuwa tumekaa nao vizuri, basi tutaendelea nao katika mfumo ambao wenyewe watatuletea sisi zaidi.
Haya ni makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela huyu ambaye ameweza kusikika ama ameweza kuweka wazi kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wanawahitaji, lakini licha ya kwamba bado hawajapata baadhi ya majina ama miongoni mwa wachezaji ambao wanawataka, lakini pia katika nafasi tofauti tofauti, kocha Luc Eymael aliwaambia viongozi hao kwamba anataka pia kiberenge kimoja kwa maana ya winga pia, kama ambavyo walimsikiliza Fredrick Mwakalebela ambaye atakuwa na mapafu yenye pumzi ya kutosha kuweza kumimina majalo za maana kwa maana ya krosi, alafu wachezaji ambao watakuwa katika eneo la tukio, basi kazi itakuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba wanapachika mabao mengi zaidi ama wanafunga magoli mengi zaidi kwenye michezo mbalimbali. Lakini pia miongoni mwa mambo matatu ambayo kocha Luc Eymael aliweza kuyadokeza, moja ni mchezaji wa kwanza kabisa kuweza kumsainisha Yanga msimu ujao atakuwa beki kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo. Lakini pili, katika wachezaji wa kigeni wanaomsumbua zaidi awasainishe ni mastriker. Lakini jambo la tatu, viongozi wanamkosha sana kwa jinsi wanavyompambania kwenye swala zima la usajili mpya ama kuweza kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema swala zima la usajili kwa ajili ya msimu ujao. Kocha huyo ambaye huwa ni muwazi kwa kawaida yake anasema kuwa pamoja na mapendekezo yake mengine, lakini anataka aina hiyo ya mchezaji ili kuweza kubadilisha staili yake ya uchezaji na kuweza kupata uhakika wa ushindi kwa haraka kwenye michezo yote ambayo watakuwa wakiicheza ama kwenye michezo ambayo Yanga itakuwa ikicheza. Mwenyewe aliweza kuweka wazi wakati alivyozungumza ama alivyofanya mahojiano na gazeti moja la kimichezo la Mwanaspoti kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, akiwa nyumbani kwake Ubelgiji ambako pia kuna janga la corona kwa hivi sasa. Na mazungumzo hayo ambako kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti anasema hivi: katika mapendekezo yangu nimetaka niletewe winga halisia mwenye mbio na pumzi ya kutosha, uwezo wa kupiga krosi za maana kwa washambuliaji, kuingia mwenyewe katika eneo la hatari na hata muda mwingine kuweza kufunga yeye mwenyewe. Nieleze wazi kabisa, viongozi wangu wamekuwa wakinifurahisha kweli kweli, kwani tumekuwa tukishirikiana hatua kwa hatua, tumekuwa tukishirikiana hatua kwa hatua kuweza kutafuta wachezaji wote ambao tunaamini kuwa nao Yanga msimu ujao. Ni wazi kabisa kwa kiwango ambacho tumekiona kwa washambuliaji wetu msimu huu kulikuwa hakikuwa kibaya, ila ukweli usiopingika, tunatakiwa kuweza kuongeza striker mwingine mwenye uwezo na asili ya kufunga. Nami nimefanya hivyo katika ripoti yangu, nina majina kadhaa pia ambayo tumeanza kuweza kuyafanyia kazi. Siwezi kuyataja, lakini ni wachezaji wazuri sana ambao Tayari wapo kwenye hiyo ripoti. Nina wachezaji wengi ambao wanataka kuja kucheza Yanga msimu ujao ambao ni mastriker, alizungumza Luc Eymael kwenye mahojiano ambayo alifanya na gazeti hilo. Lakini pia akachombeza kwamba Papy Kabamba Tshishimbi hawezi kuondoka kikosini Yanga wala mashabiki wasihofu, kwani yeye ndiye kocha na anaelewa kila kinachoendelea kutokea kwenye timu hiyo. Nafasi nyingine, kwa mujibu sasa wa maelezo ambayo yamenukuliwa, anasema hivi: nafasi nyingine katika ripoti yangu nilitaka beki wa kati ambaye anaweza kuwa bora kama alivyo Lamine Moro, Kevin Yondani au zaidi yao, na tayari ninao wachezaji wa aina hii kutoka sehemu mbalimbali, na kama tutaweza kuelewana nao inaweza kuwa nafasi ya kwanza kuweza kusajili mchezaji mpya. Eneo lingine ni kiungo mwenye uwezo wa kuweza kucheza kama mkabaji au mshambuliaji, yani kama vile alivyo nahodha wetu Papy Kabamba Tshishimbi, na tayari nimekuwa nikifuatilia na kuzungumza mwenyewe na wachezaji ambao wanacheza katika eneo hilo ambao ni Clatous Chota Chama. Achana nayo, si ya kweli na maneno ambayo yanazungumzwa, na akasisitiza kwamba kocha huyo na kusema amewaambia viongozi wamkimbize Tariq Seif ambaye mkataba wake wambakize Tariq ambaye mkataba wake unamalizika, kwa vile ndani ya muda mfupi ameonyesha kitu licha ya kusumbuliwa na majeraha ambayo amekuwa yakimwandama ama majeraha ambayo yamekuwa yakimsumbua. Una mtazamo upi? Maoni yako ni yapi? Andike hapa, muhimu sana, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziendelee kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo kazini. Tena kama kawaida, mimi nikutakia wakati mwema.